Salaam wamewaweka katika hali ngumu askari mgambo wa jiji kutokana na kuwasaka katika maficho, kuwapa kipigo na kuwakabidhi kwa jeshi. Mmoja wa mgambo alitaka kumnyang'anya silaha askari polisi aliyekuwa akimtetea machinga asipokonywe bidhaa zake na kufanya baadhi ya shughuli katika mitaa ya Kariakoo kusimama kwa muda.
Jamaa au sio, walienda kumkamata nani?
Askari, umeona? Askari alikuwa ameshika silaha na pingu alikuwa nazo kila kitu. Ikaonekana sasa yule askari akataka akashika ile silaha ile akataka kumfanyia yule mwenzake akamzuia. Ikaonekana yule mgambo amemlalia nani? Yule askari. Ikaonekana askari apige simu wapi? Kwa wenzio ndio kuja pale, kwa sababu bila kuja msaada wangemnyang'anya ile silaha, walishakuwa wameshamiliki.
Wakizungumza katika tukio hilo, baadhi ya wafanyabiashara hao wamedai kuchoshwa na unyanyasaji wanaofanyiwa na mgambo hao kutokana na zoezi hilo kugubikwa na vitendo vya rushwa, ambapo wamachinga hulazimishwa kuchangisha kiasi cha fedha na kuwapatia ili waachwe wafanye biashara, na pindi wasipotoa ndipo msako huanza na kuwasababishia hasara kubwa.
Kuzungumza tumewachoka. Wagambo wanatudhulumu pesa zetu, mali yetu wanadhulumu. Wakichukua wanaenda kuuza jumla huko, tunatoka na njaa. Maisha yetu hapa brother. Mimi napata nauza 1000, hapo wanakuja wanataka hiyo hiyo wanachukua. Una hela eh? Kwenda anachukua. Ndio tukafanya sisi watu tufanye pesa tufanye hapo.
Sisi hapa malalamiko yetu kutokana serikali ipo. Hawa wagambo wanatunyanyasa hapa Kariakoo. Ukiweka tu biashara yako wanakukamata, wa kwanza kama rushwa hutoi, yaani kama hujachanga wanachukua na biashara yenyewe 10,000, wanachukua mpaka na biashara, na ukichukua biashara hawarudishi.
Kufuatia tukio hilo, askari wa kituo cha polisi cha Msimbazi walilazimika kujiweka sawa kulinda kituo hicho kutokana na kuzingirwa na wafanyabiashara hao ambao hata hivyo hawakufanya vurugu zozote, ukiachilia mbali kipigo walichotoa kwa baadhi ya askari mgambo na kusababisha baadhi yao kuvuja damu sehemu mbalimbali za miili yao.
Ni baadhi ya wafanyabiashara ndogo ndogo maarufu kama machinga wakifurahia zoezi la kukamatwa kwa askari wa jiji la Dar es Salaam kwa madai kwamba wamekuwa wakifanya uonevu, na hii leo almanusra itokea vurugu baina ya polisi na wanamgambo hao. Kutoka Dar es Salaam, Emmanuel Buhohela, ITV.